Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
E bwana, mambo ni aje mdau wa Kasaco Media, kama nilivyokuambia bado nazunguka Na Mama Zuu kama ndo huyo hapo kaitwa kwanza.
Abe.
You know, yeye ndo msimamizi wa location nzima, yeye ndo anaendesha kila kitu. Lakini usibabaike, bado tutamsikiliza. Nipo na Echiba Samaki. Wanakuambia Echiba Samaki, nipo naye hapa. Tutakwenda kuzungumza naye mawili matatu, naye anatuambieje habari.
Salama sana, mzima wa afya.
Uko poa? Kabisa, Mungu ana bless.
Ndio maana siku zote nasema mambo yanasonga lakini haiwezi kusonga ugali.
Eh?
Mambo yanasonga haiwezi kusonga ugali lakini.
Mambo yanasonga lakini hawezi kusonga ugali.
Amina.
Hiyo inakuwa ina maana gani?
Ni matunda yani.
Matunda.
Yaani ingemaanisha kwamba kuna amani.
Amani ya kutosha. Nikiangalia tupo location hapa na kimazingira hatujakuzoea hivi. Ukiwa location unakuwa kinamna gani, vipi hivi, au wewe hujahusika kwenye location hii hapa?
Mimi nimehusika kwenye location. Mimi nimehusika katika location, ni mimi ni mshauri. Na nimeitwa na Mama Zuu kama rafiki mpendwa.
Ndio. Ndio.
Nije nishiriki kwenye location yake.
Ndio, ndio. Okay, ni vizuri sana na tunahitaji kujua na kufahamu kwenye location hii hapa au kwenye movie hii hapa umeact kama nani vile?
Kwenye hii movie nimeact kama mshauri tu, yani upande mmoja ni location manager, upande mwingine ni kama mshauri, yani mshauri wa story yani.
Shauri wa story. Ndio maana sijakuona umevalia valia yale madude yako mabwanga rangi.
Sasa anatakiwa tu, nimevaa kitambaa, anatakiwa niwe pastor kwa sababu movie ina maadili fulani.
Naona hivyo. Maadili. Au sio? Eh bana, Mama Zuu amerudi sasa mwenyewe, tumsikilize naye anasemaje, au sio? Habari?
Nzuri.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Jamani umependeza na wigi lako hili shoga. Jamani. Okay, ni vizuri. So tulitaka uweze kutuambia kuhusiana na movie yako hii inahusu nini, inakuwaje, kozi wewe ndo mwenye movie, umesimamia kila kitu, kwa hiyo tunahitaji kufahamu mengi zaidi.
Movie hii inahusu tu jinsi ya sungusungu anavyopigaga watu kwenye vichochoroni vya kuvuka mto.
Ndio. Unaona maringo haya jamani.
Ujima brand. Ya hali kama na hiyo. Tuko hapa movie inahusu wasungusungu jinsi ambavyo waga wanashika watu ambao wanapita vipenyo. Kwa ndio maana tumeamua kutoa movie inaitwa Basungusungu.
Basungusungu. Hivi umefikiria nini kutoa movie hapa? Yaani ni kitu gani ulifikiria na uliwaza nini?
Niliwaza tu kwa sababu ni vitu ambavyo nishapitia sana tu. Kwa nikajisikia ni idea mojawapo ambayo natakiwa niifanye, ambao watu wanapitiaga sana hapa kwetu.
Na wewe pia ushawahi kupitia, uliwahi kushikwa na mapolisi au sungusungu nini?
Yes. Yeah, so mara moja tu.
Mara nyingi sana.
Yeah.
Na wewe ulikuwa unapita njia za panya.
Mimi sipitagi pale geti, lazima nikwepe afu nakutana nao.
Unakutana nao. Kwa hiyo ndo kama hivyo. I say experience nzima utaiona kwenye movie hapa Basungusungu. Alichokipitia Mama Zuu utakwenda kukiona kwenye movie hapa. Au sio? Okay, nimeambiwa pia kuna namna gani vipi umebadili jina kwenye movie hapa, sijui unaitwa nani?
Mimi sijabadili jina, nani amekwambia Chiba?
Ameniambia mume wako rasmi.
Achana naye ule, mimi sio mke wake, ameisha vile. Umu mimi naitwa Mawazo hivyo hivyo.
Mama Zuu hivyo hivyo.
Yeah.
Amesema sijui unaitwa kama sijui jina gani la Kirundi rundi hivi sijui.
Akirundi Gwizire ni Gwizire hiyo. Gwizire.
Nani?
Gwizire au Kwizera.
Bwizire. Kwizira ndo anaitwa hiyo kwenye
Sasa yeye atakuwa alikwambia ile nyingine yetu ya utani ile.
Na wewe vipi kwanza unalifahamu jina la mume wako mwenyewe kwanza na?
Jina lake anaitwa Ngore.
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 Aise, ni hatari sana. Okay, hivi idea hii hapa ni wewe ndo umeitoa mwenyewe au kuna baadhi ya watu ulikaa nao mkao mnashirikiana, inakuwaje, inakaaje, hapa tunafanyaje, au ilikuwa ni wewe mwenyewe tu?
Unajua idea, kutoa idea mtu mwenyewe, mtu unaweza kufikiria kitu mwenyewe, lakini wa kukijaza wakawa ni wengi. Hii kitu Echiba lijaza, Gatuso lijaza, Elimika lijaza, Ndamasa lijaza.
Ndio. Wow.
Yaani nimeguswa na watu wote kwa sababu unaweza kufikiria kitu na kikajazwa na watu wengine. Yes, ila tu unajua anayefikiriaga ndo anasemaga kwamba mtunzi ni huyu, lakini nikazwa na watu wengine kama ambao nimewataja.
Wow.
Yeah.
Ni vizuri sana. Naona umewashirikisha watu wengi sana, watu wengi sana I say. Unaweza kuwalipa Mama Zuu.
Kushirikisha watu sio kwamba ndo unaweza kuwalipa, kuna wengine wa mkopo.
Kuna mkopo pia.
Kuna mkopo.
Kwa hiyo unaenda kwa mtu bana, mshikaji, mimi kuna ngoma yangu hii hapa, kwa hiyo tunakopana.
Tunakopana, sisi tunajibeba, hatunaga management. Sisi ni watu ambao tunajibeba kwa tunaeleweshana tu. Yes.
Kwa hiyo mmoja wapo ambao umemkopa ni nani hapa? Au ni huyu huko nyuma?
Huyu hapo ni chali yangu, siwezi nikamkopa, huyo hata bure nafanya, ila siwezi nikawataja.
Au sio?
Yeah.
Mnafanya kichali chali tu kishikaji wanasema.
Yeah. Yeah.
Ni vizuri sana. Na movie hii hapa unahisi imebeba ujumbe gani kwa jamii?
Hii movie inaelimisha tu masungusungu wetu pamoja na hao kukwepa vichochoroni ya hali kama na hiyo.
Ndio.
Yes.
Okay, ni vizuri sana. Sema nini? Kuna watu ambao wanahitaji kusikia neno moja kutoka kwako. So waweza kuwapa hiyo neno, sijui ni neno gani lakini utajiongeza mwenyewe.
Neno la mwisho ni kwamba wakae mkao wa kula Jumapili mimi naachia hii movie mida saa 4 usiku nitaiposti. Wakae tu mkao wa kula na waachia kitu kama na hicho.
I say, Jumapili nakwambia kama mkao wa kula. Basungusungu au nimekosea?
Ndio hiyo.
Basungusungu. Movie kali sana.
Kwa Kihindi inaitwa Polisi wa Lagunda.
Hiyo Kihindi anakwambia polisi wa Lagunda. Bana, neno moja basi kwa wadau.
Polisi wa Ragunda wa Lagunda.
Polisi wa Ragunda.
Mbona kama unakosea hivi?
Kwa sababu mimi ndo nakuwa babu yake ya Zuu.
Kwa kuranda lazima unaweka wa Lagunda.
Unajua huyo mtoto wangu anakuwa na matatizo ya kisaikolojia kidogo. Mimi ndo nakuwa babu yake ya Zuu. Kwa hiyo baba yake ya Zuu anakuwa ni Gatuso. Mimi ndo babu yake ya Zuu. Yaani mimi ndo baba yake ya mama yake ya Zuu.
Ndio hivyo kumbe.
Kwa hiyo Gatuso ni mkwe wangu.
Aisi vizuri sana. Sema nini? Pia na wale wanahitaji kusikia neno moja kutoka kwako. You know mwandishi wewe, sijui umesemaje mwandishi?
Ule ni wa nyuma ya kamera ndo anataka ni wa nani?
Wanaotutizama kule ndani ya kamera kule.
Watamazaji. Watamazaji.
Watazamaji.
Aha, sawa. Jamani wapenzi watazama
Watazamaji.
Bwana Njiroba.
Wanjiru.
Jamani wale ambao mnatutamazizi, mnatutazamimi, ala, nyinyi ambao mnatutazamaji, nataka niseme kwamba kitu kimoja ni kwamba Mama Zuu analeta kitu kinaitwa basungusungu. Sawa, hao wasungusungu ni kwamba kwa sisi Wahindi tunaitwa polisi wa Ragunda.
Ndio.
Na imekaliwa chini na Baraza la Jamhuri ya Muungano wa Sanaa, mimi nikiwepo Jamhuri ya Muungano wa Wakimbizi nani, Jamhuri ya Muungano wa Story, nikisema kwamba mimi nilisaidia kuweka umaidia budogo dogo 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 noni, bugodo, budobono,
Tudogo tudogo.
budogo noni, budogo dogo dogo mule. Nikisema kwamba na mimi nichange mule kwa sababu hata mimi hapa nilipo hapa mimi ndo location manager vile vinatenda, na mkae tayari kusubiri hicho kitu kinakuja Jumapili saa 4 ya busuku, ya lusuku, ya nani giza wanahitaji usukuni usiku.
Usiku. Ndio.
Mkae tayari ili hicho kitu kitapanda usukuni na kitakuwa na saa 4 za usiku. Na hicho kitu ni kwa sababu ya muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na taifa lote liliopo barani Afrika mpaka mabara yote, mabara yote ya Ulaya.
Ndio. Yote.
Mabara yote ya Ulaya.
Au sio?
Msisahau kusubscribe, kushare na kulike na comment account zetu zote mbili ya Kasaco Media na Mama Zuu Kifaru Malubo Mabulo na bakulu na Banyaturu kwaye.
Ndio.
Na nikiwepo hapa mimi Echiba Samaki, kwanza jamani wapendwa watazamaji, mimi nimepoteza account yangu ya TikTok.
Au sio? Oh my God.
Nimeipoteza hapa, nina menge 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 sana. Nina menge menge sana.
Umepotezaje?
Mimi nimepoteza account yangu, simu ilivyovunjika wakaniiba account.
Umepoteaje?
Wakati naanza kuiretirika katala kukuya.
No, pole sana.
Kwa hiyo hapo nimeibiwa account kwanza YouTube, nikaibiwa Instagram na nikaibiwa na TikTok yangu. Kwa hiyo hapo nina kilio na nsiwa ndefu sana.
I say.
Ndio maana siposti wale ambao wananitizama wajue kwamba account yangu imeibiwa.
Jamani pole.
Ndio maana siposti.
Maskini ya Mungu, ndio maana nakuona umenyongonyea mwenyewe.
Ndio maana mimi ni nyonge, kinyonge mwenda pole, kwenye hatari anakimbia.
Au sio? Da, pole sana mshikaji, pole sana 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 jamani.
Jamani.
Ukuweka ulinzi. Unajua kuna ile mtu akitaka kuiba akaunti yako, yani anakuta kuna ulinzi fulani hivi umewekwa, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuiba. Wewe hujaweka hiyo.
Mimi nilikuwa sijaweka ulinzi kwa sababu ilikuwa natakiwa mimi nifike kwenye nani ule muda wa kulipa. Yaani nikiangalia kwamba hivi nataka kwenda kulipa ndio niweke ulinzi. Sasa nikawa nimechelewa, wenzangu wakaruka na brand. Kwa hiyo account yangu ile imeibiwa. Jamani, ndio niko kwenye mchakato wa kurudisha account yangu na ikiwa haijarudia nitarudi tena kwenye media kusema kwamba account yangu ile ya zamani ndio vile basi.
Kwa unafungua mpya.
I see. Pole sana, Mungu atasaidia, lakini mambo yatakuwa sawa, yataenda vizuri na akaunti yako kama iliibiwa itarudi vile, itarudi mpya tena, itakuwa na watu wengi sana zaidi hata ya hiyo ambayo umepoteza.
Tatizo simu kubereka.
Simu. Kwa mpaka sasa hivi huna simu?
Mimi nina simu hii ni ya Davor. Si yupo location pale.
Ndio.
Mimi nina simu yenye inapeleka hapa. Si ile simu yangu sinapeleka.
Ndio. Ndio.
Ndo kila nikirudisha akaunti, yaani ilivyopeleka ikaleta itilafu. Yaani akaunti zote zikawa
Ndio. Zimefutika.
zimefutikana. Kwa hiyo hapa naweza nikasema kwamba kwa wale wapenzi watazamaji, wale ambao wananipenda mimi na wana mchango mmoja na mimi, basi wanisaidie nipate kidogo ya kasimu hata kalaki moja.
Ufanye chochote kile. Kama ulivyomsikia Echiba Samaki hapa, simu yake ndio hivyo imepata na itilafu. Yaani naweza nikasema imefariki kabisa. Kwa ana msiba wa vitu hivi viwili, simu pia na akaunti yake imeibiwa. Kwa mashabiki wa Echiba Samaki wote ambao mnampenda jamani, I know ni wengi sana. Kwa mchango, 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 mchango. Inahitajika tuweze kumsaidia mwenzetu apate hata kijisimu kingine cha kuanzia, you know, maisha ni ndo maisha yalivyo. Lakini pia una ujumbe gani kwa yule ambaye amefanya hicho kitendo cha kuweza kuiba akaunti yako?
Mimi naweza nikamwambia kwamba aiyo kwamba kuna leo na kesho, kwa sababu sisi ni people na tukiishi kama people inabidi tuishi kama sio milima. Yaani ipo siku tutakutana tu.
Ndio.
Kwa sababu tulikuwepo Kongo hatukujua kama tutakuwepo Tanzania.
Ndio.
Na tuliopo Tanzania hatukujua kama tuna matumaini ya kufika nchini Ulaya.
Ndio.
Kuna waliopo kambini Nyarugusu sasa hivi wapo nchini Canada, Australia, wako wapi na wapi na wapi, dunia nzima wapo.
Ndio.
Kwa hiyo yule uliomfanyia hichi leo usishangae akawepo pale ambako wewe pengine ushakutoa sasa na matatizo. Unajua ndio hivyo. Na mwisho wa siku ni kwamba unaweza ukamfanyia mtu hichi kesho ukashindwa kuelewa kwamba huyu mtu pengine labda ukakutana naye kwenye mazingira ambayo wewe mwenyewe huelewi.
Ndio.
Kwa hiyo tuishi kiwana na tuishi kwamba ujue kwamba kuna leo na kesho. Kwa hiyo ukifanya hichi leo ujue kwamba kesho kuna kitu kingine ambacho labda kikao kikubwa zaidi ya kile ulichokifanya.
Ndio.
Sisi wote ni binadamu.
Jamani.
Tujifunze kuishi na watu.
Kuishi na watu.
Na pengine labda aweza akafanya hivyo akanikomoa, kumbe mwisho wa siku akawa amejaribia peke yake.
Ni kweli kabisa.
Mimi niko hapa nafanya kazi kwa bidii yangu, kwa sababu nikifungua akaunti yangu mimi huwa najipambania mimi kama mimi.
Ndio.
Na wale wanaonikubali wanakuwa wananisupport mimi kwa vitu kama hivyo.
Ndio.
Mimi akaunti yangu siku hizi mbili ikishindwa kurudi, basi nitawaambia kwamba nimefungua nyingine mpya.
Ndio. Aisee, mdau wa Kasaco Media ndo kama hivyo umemsikia mwanzo hadi mwisho. Kiasi kwamba hadi yani tumepoa wote, yani kwa habari hii hapa tumepoa wote. Kikweli mimi mwenyewe sijapenda, afu nimehuzunika sana sana. Kwa hiyo ambaye umemfanyia hivyo, mimi mwenyewe kweli nikutumie huu ujumbe, sio tabia nzuri, lakini uelewe kuwa haya ni maisha. Siku zote maisha yanakuja kwenye maisha ya mtu ili mradi kufunza nini maana ya maisha, ili ujue nini maana ya maisha. So wewe uliochukua hii akaunti yake, basi naweza nikasema kwa upande mwingine hujajua nini maana ya maisha, cause maisha ni mzunguko. So popote ulipo pia maisha yatakuzungukia na wewe. Au unasemaje? Mimi naitwa Black Beauty, hapa ni Kasaco Media, nimemaliza kama hivyo, lakini bado tunazunguka. Kama unavyoona tupo location, bado tunazunguka nayo. Sele Mwamba nyuma ya kamera, aka Machozi. Chukua.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.